Msimamo huo ni kupata elimu, lakini kujifunza kwa lugha ya kigeni ni kujifunza lugha tu. Tupende tusipende, kama alivyotangaza Profesa Sethi Chachage, Tanzania ni nchi ya Kiswahili katika kila hali. Hata hao wanaodai kwamba Kiingereza ndiyo lugha inayofaa hulazimika kutumia Kiswahili wakati wakiomba kura wachaguliwe. Maana halisi ya utandawazi ni kuimarisha kwa mahusiano ambayo yanawapa nguvu, madaraka na utajiri wachache, wakati mamilioni ya watu wanabakia kufurushwa, kugandamizwa, kudhalilishwa na kuonewa. Hivyo basi, utetezi wa lugha za kigeni kwa kisingizio cha utandawazi kihalisia ni utetezi wa mahusiano kama haya, yaani watetea uendelezaji wa mfumo unaogawanya watu kati ya wafadhili na wafadhiki, waheshimiwa na waishiwa, wenye hisa na washikadau wadau, walenga na walengwa, wawezeshaji na wawezeshaji, walaji na walwaji, waelewa wa usasa na wasioelewa, wenye mali, mitaji au vitengo uchumi na wenye rasilimali na kadhalika. Lakini kihalisia huu ni uzushi mtupu. Leo inachukua jana na kesho. Hivyo historia imeuawa na watu wanaishi bila mbele wala nyuma. Msemo aliyopenda kutumia Shaban Robert, tamani mbele, maiti nyuma. Lakini bado wako wale ambao wangali wakiamini kwamba utamaduni wa watu pamoja na lugha kama Kiswahili ni nyenzo muhimu ya binadamu. Toka enzi za akina Muyaka, akina Shaban Robert, akina Snow White, akina Abdallah Saleh Farsi na hata viongozi waliopigania uhuru, mfano mzuri ukiwa ni ule wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Abeid Amani Karume, Patrice Lumumba aliyejua Vizuri sana lugha ya Kiswahili na alitumia lugha hiyo wakati wa mikutano kati ya wajumbe wa Afrika Magharibi na Afrika Mashariki. Mnajua hayo, siendelee zaidi. Jomo Kenyatta, hapo mapema nilisikia hotuba zake za kusisimua, naweza kusema jinsi alivyohutubia umati wa watu na wengineo. Kumekuwepo walinzi wa Kiswahili na tamaduni asilia. Siku hizi kati ya hao ni, kwa maoni yangu, Ibrahim Nur Sharif na kitabu chake Tungo Zetu. Naweza kutaja, kunukuu na kutaja baadhi ya matamko yake na jinsi alivyotimiza utafiti wake. Na tena kuna michoro na kuna picha ambazo zinathibitisha msimamo wake halisi. Wamekuwepo na wako watu ambao wameutukuza na wanautukuza umuhimu wa kufikiri kama ainisho la utamaduni kwa kujipambanua na matamanio ya walio wengi ambao ndio hasa watumiaji wa Kiswahili. Takwimu za mwisho nilizozipata ni kwamba watu zaidi ya milioni 150 wanatumia Kiswahili. Basi lugha hiyo haitaangamizwa kamwe na hao au wale wachache wanaoushabikia utandawazi na ugeni kwa jumla. Tulipata nafasi ya kujifunza Kiswahili. Shukrani kwamba pamekuwa na mahusiano mema ya kirafiki na Afrika Mashariki. Oscar Kambona hata katika mwaka 1957 aliimba wimbo Safari Yangu Madagaskar hapa Moscow kwenye tamasha la vijana. Na hapo mwezi mmoja zaidi nyuma nilisoma habari kwamba ndio Kambona mwaka huo huo alifungua matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC inayoendelea mpaka hii leo, na hotuba zake, kuna hotuba zake zilizoandikishwa kwenye shirika la BBC. Tena hapa Moscow walikuwepo walimu hodari wa Kiswahili kutoka Afrika Mashariki kama Sheikh Harusi, Haji Mansur Haji alitufundisha. Haji Mansur Haji unamkumbuka? Ibrahim Hamdani, Kasim Suleiman Kasim kutoka Tanzania, na miaka ya 60 karne iliyopita alikuja hapa kwetu Abdallah Hassan Bashir Karungo wa Kenya, mtangazaji hodari wa Sauti ya Cairo wakati ule, na wengineo. Mwalimu wetu mpendwa Nelly Vladimirovna amekuwa wa kwanza kuonana ana kwa ana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapo mwaka 1963.
Hata baadaye sisi wanafunzi wa Mary Vladimirovna tulipata nafasi, tulijaliwa kwenda katika Afrika Mashariki kufanya kazi na kukutana ana kwa ana na viongozi waliokuwepo wakati ule. Kati ya walimu wa Kiswahili hapa Rusia walikuwepo pia wanafunzi waliojifunza hapa kutoka Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, na mmojawapo aliyehitimu, aliyepata elimu ya juu ni kwa siku hizi ni Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Shein, na wengineo. Ninataja wale tu. Ninaamini kwamba mahusiano ya kirafiki yaliyoko baina ya nchi zetu mbili yatawasaidia vijana wa kizazi kipya kujifunza na kuboresha elimu na ujuzi wa Kiswahili. Napenda kumaliza hotuba yangu kwa kutoa pendekezo lifuatalo. Kuna kitabu ambacho wanajua wote wanaojifunza lugha ya Kiswahili, Utenzi wa Vita vya Uhuru, Shaaban Robert. Kwa maoni yangu, utenzi usio na kifani, hakuna tenzi za aina hii zilizotungwa kwa lugha nyingine, na kwa hivyo pengine ingefaa itafsiriwe kwa lugha nyingine, kwa sababu ni chanzo cha habari asilia kwa wakati ule. Kwa jumla, vita vya pili vya dunia vilichunguzwa kwa undani, kwa kina, kwa uwezo wote wa Sheikh Shaaban Robert. Pengine inawezekana kuomba msaada kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kwa sababu ana uwezo wa kumtumikia kumbukumbu ya mshairi hodari kabisa Sheikh Shaaban Robert. Na mwishoni mwa utenzi wake, na kuomba usome
Beti moja
kuanzia hapa.
beti tatu.
Mizinga na makusudi 2000 idadi, ya ngurumo kama radi, kwa nguvu ililia. Hasa mara 30 ilinguruma hewani, kushangilia amani na kushinda mdawa. Tangu kuumbwa dunia, shangwe bado kutokea, na lazima mizinga kulia, kama hili la Rusia.
Asanteni kwa kunisikiliza, na nimeanza hotuba yangu kwa kumuomba Mwenyezi, na tangu kuundwa kwa dunia asi ndio jinsi alivyoeleza Sheikh Shaaban Robert. Nashukuru kwa uangalifu wenu. Niwe radhi ikiwa nimeongeza muda na mlichoka. Niwe radhi.
Tunamshukuru sana Profesa Ovchinikov kwa maelezo yake ambayo kwa kweli yametupa summary ya mambo ambayo ni muhimu sana, na imekuwa ni lecture ambayo ni tuna bahati Tuna bahati ya kusikiliza nani hotuba kama hiyo nzuri. Yeah. Basi sasa ningependa kuwakaribisha mabinti wale ambao wametayarisha shairi zuri katika siku hii ya leo ili waweze kusoma shairi hilo. Karibuni.